From pain to praise.
Niliwahi sikia story ya mzee wetu Moses Krola alihubiri kule Tukuyu miaka ya zamani. Maana nasikia, sina hakika, lakini nasikia ukinywa maji ya Mbeya lazima uwe na upako. Kwa mzee Krola miaka hiyo akiwa Tukuyu, mvua zilikuja, zilinyesha na ukungu ulikuja, akasema kuokoka ni lazima kwenye mkutano wake, na ukungu ukajichora ukajiandika hewani, kuokoka ni lazima. Yaani ukungu ulithibitisha maneno ya mtumishi wa Bwana. Sasa ukiuliza wazee mlifanya nini wakati wenu, watakuambia hiyo. Alafu wewe hata mafua yanakuchanganya. Sasa ni lazima sasa mitume na manabii wa kizazi chetu tuhakikishe tunaacha alama. Watoto wetu watakapouliza tuwaonyeshe kuna kitu tulifanya. Na kwa kweli tulipokutana na Nabii Rolinga na nikaiona ndoto alionayo, tukakubaliana sasa tuchanganye kiberiti, msitu, alafu nini kitatokea? Moto wa Injili utawaka Tanzania. Yeye anatuletea kiberiti na bakti ni msitu ulio tayari kuchoma moto wa Injili. Naomba nimkaribishe aweze kutafsiri ndoto hii na tuipokee wote kwa pamoja na tuitekeleze. Karibu sana Nabii wa Mungu Rolinga kutoka Dar es Salaam, kiongozi mkuu wa huduma ya Omega, mtu ambaye Mungu amempa neema kubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Tupige makofi mitume na manabii kama tuko tayari kupokea hiyo. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha kubwa kupata nafasi hii kuwepo mbele zenu, lakini kuna wengi ambao ni baba zangu, mama zangu, walezi wangu, kaka zangu, dada zangu. Kusimama mbele ya walimu wako ni ngumu sana ukiwa mwanafunzi. Nikushukuru sana kiongozi wetu mkuu, Mheshimiwa Rais wa Mitume na Manabii, Nabii Joshua. Nishukuru makamo wa rais, nishukuru katibu na makatibu wote wasaidizi, nishukuru uongozi wote wa juu, lakini pia nishukuru viongozi wote wa mikoa, wilaya mpaka kanda, na ndugu wote viongozi wa dini kwa taasisi mbalimbali. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Ni furaha kubwa sana iliyojaa ndani ya moyo wangu kupata nafasi hii. Najiona kama asiyestahili, kama Yusufu akipelekwa mbele ya Farao ili kutafsiri ndoto aliyoota mfalme, kutolewa gerezani na kuambiwa avalishwe nguo zingine, na kwa mara ya kwanza anakutana na Farao kwa maelekezo. Na mimi najiona ni kuletwa mbele yenu kutafsiri ndoto ambayo imeotwa na wengi kati yetu, kwamba si jambo rahisi. Ndugu zangu viongozi wa dini, mitume na manabii, awali ya yote Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Lakini Yesu Kristo tunayemhubiri ni Yesu Kristo aliye hai. Na Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ni Roho ambaye anadhihirisha kazi ya Kristo ndani yetu. Kwa hiyo Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu, kwanza nilikuwa na tafakari nazungumza naye, kupata neema ya kuongea na rais wa mitume na manabii Tanzania ni neema, ni Mungu alinikutanisha, si jambo rahisi. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, wakati na tafakari Biblia, watu wote waliokuwa wakuu kwenye Biblia ni watu waliotanguliza wengine. Na siku moja nikiwa Zambia, nilikuwa nafundisha semina ya viongozi wa dini Zambia, nikapata somo nikasema, we are born for others. Tumezaliwa kwa ajili ya wengine. Tukijitazama sisi tulivyo, vimo vyetu, miili yetu, rangi zetu, hatuwezi kustahili, lakini tumezaliwa kwa sababu tumezaliwa kwa ajili ya wengine. Mungu ametustahilisha yeye kwa sababu ya wengine. Kwa ndugu zangu, tukitembea wote na neno hilo, mimi naamini hatutapishana huko njiani. Mtume Paulo anasema kwenye kitabu chake cha Wakorinto sura ya 9 kwamba injili hii, wote hapa ni wahubiri, na kusoma na kusema na wahubiri, najua tuna nafasi mbalimbali tofauti, tuna huduma mbalimbali, lakini katika wito mmoja ambao ni wa kitume na kinabii. Mtume Paulo anasema, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Mstari wa 25 anasema, na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Huyu ni Mtume Paulo, kwamba tunafanya yote kwa bidii. Wale wana michezo wanafanya, wanapokea taji inayoharibika, lakini sisi tunapokea taji isiyoharibika. Mheshimiwa kiongozi wetu, Mungu amekupa hekima kubwa na maarifa kama Daudi alivyoangusha Goliath. Wala mtafakari Daudi kwamba akasema Mfilisti huyu asiyetahiriwa kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mungu akampa uwezo Daudi. Kiongozi wetu kutuongoza sisi tena wa kizazi hiki na kutuweza kututafuta kwenye kila mtu kwenye kona yake, kwa makuzi mbalimbali, kwa aiba mbalimbali, kwa namna zote tulizonazo ukatukusanya. Huyo sio wewe, ni Roho wa Mungu aliyetukusanya. Sisi tu wenyewe kukusanya washirika wetu ni changamoto. Sisi tu wenyewe kukusanya washirika wetu changamoto. Sasa kutukusanya sisi, ninamuona Mungu ndani yako, kama walivyosema Yusufu, tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya hekima yako. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wako. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya chombo hiki ambacho ninaamini kitaenda kutupa heshima. Ndugu zangu, ukweli uliopo ni kwamba mitume na manabii kwenye taifa letu si huduma ambayo ina miaka mingi, ni changa tukilinganisha na mataifa mengine kama Nigeria na kadhalika. Hivyo Watanzania na wananchi kuielewa itatokana na sisi chombo hiki. Na huko nje Yesu aliuliza akasema, huko nje wanasema mimi ni nani? Huyu akasema hivi, huyu akasema hivi, Yohana akasema hivi, Petro akasema, anasema wewe ni Masihi mwana wa Mungu. Na Yesu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Huko nje tunaonekana ni watu Kama wasiofaa. Huko nje tuna majina mengi. Nilikuwa namwambia nabii rais wetu, nikasema huko nje kuna wakati unawaza kujitambulisha unaogopa. Ukisema tu mi prophet fulani watu wote wanageuka. Lakini hii ni picha ambayo tayari ilijengwa vibaya kwenye misingi yetu. Daudi anasema kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Mimi najua tuna cha kufanya. Watakapoona matunda ya kazi ya mikono yetu, taifa litatuheshimu. Hakuna mtu alikuwa anamfahamu Nabii Rolinga, lakini walipofahamu kazi ile iliyofanyika, kila mmoja leo anamfahamu Nabii Rolinga. Na leo nataka niseme, watumishi wa Mungu, ndugu zangu katika Kristo, kazi yetu si kujibizana wala kutafuta kufahamika. Kazi yetu ni kufanya kazi ya Yesu Kristo, alafu Yesu Kristo atatutambulisha katika kazi yake. Kwa sababu hata ukijitetea, kwenye kujitetea ndio unaweza ukakosea zaidi. Kwenye kujaribu kutengeneza kwamba ueleweke na wengine ndio unajaribu kuharibu zaidi. Mimi niwaombe ndugu zangu, acha kazi ya Yesu Kristo itutambulishe. Watasema mengi, watakuita majina mengi. Baba, umenisomea hili andiko, nimetiwa moyo sana kwamba Mungu akamwambia kwamba kuanzia wakati ule manabii walitafutwa kufukuzwa na kuuawa, na hii hali ndio inayoendelea. Kufukuzwa ni kutokuonekana na kutokujulikana na kusemwa na kuitwa majina mabaya ili uweze kutokutambulika kwenye mji. Lakini nataka nikwambie kwamba kama fungu letu ni hilo, unataka kutembea katika roho ya kitume na kinabii, lazima uwe jasiri. Ukiwa legelege utakimbia. Ukiwa jasiri utaisema kweli ya Yesu Kristo bila kujali utatafsiriwa namna gani. Maandiko yanasema tuwaogope wale wanaoua mwili, hawawezi kuua roho, au tumuogope yule anayeua roho na mwili na hata uzima wa milele. Mimi huwa nasema hivi, kwa ajili ya Injili niko tayari kuifia Injili, na kwa ajili ya Yesu Kristo haijalishi Mungu atasema nami juu ya nani, wapi na nchi gani na taifa gani, nitanena, sitanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu thawabu yangu haipo duniani. Hata nikizuia kinywa changu kunena, Mungu atafungua hata punda. Usipokuwa msikivu kwa Mungu, Mungu atainua watu wengine. Lakini Mungu anapenda mtu aliye jasiri, anayesimamia maono, anayesimamia sauti, anayekiri na kunena kile ambacho Mungu ametamka, si kile ambacho wanadamu wanataka. Amen. Tukiwa na msimamo, kuna wengi wanatutazama kwamba tutafeli. Kuna wengi wanatazama, ngoja tuone wanaenda enda wataishia wapi. Tukiwa na msimamo, hata hao walioko nje wataingia ndani, kwa sababu watauona msimamo wetu. Tukiwa na lugha moja, usemi mmoja, taifa moja katika huduma mbalimbali za Yesu Kristo. Huduma ziko tano. Huduma ziko tano. Zote ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Yesu akasema watakapowaona mkipendana, au watajua ninyi ndio wanafunzi wangu. Kwa hiyo nishukuru sana. Mimi Mungu amenipa neema hiyo ya kuja kuzungumza na nyinyi. Lakini nishukuru sana uongozi wote. Mwaka 2020, 21 nipata neema ya kukutana na watumishi wa Mungu wengine wakubwa tu ambao tunatokea kwenye chimbuko moja la baba mmoja. Kutana na kakaangu wa Zimbabwe W Magaya, kutana na kina John Chi na wengi wengi. Tukawa tunajaribu kuangalia kuendelea kulinda legacy ya yule aliyekuwa nabii kama sisi, General TB Joshua, ambaye alipigwa vita. Sisi hatuna vita ndugu zangu. Sisi hatuna vita. Vita aliyopitia yule baba Nabii Joshua, tunakuombea tu jina lako lisibebe vita, ile ibebe neema. Lakini vita aliyopitia ukipitia wewe, Na kwa taifa letu asubuhi tu tumeshaimba tenzi, tumekutanika. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kutafakari kwamba hiki kitu alichokifanya baba, usema ukweli, alikuwa ni msema ukweli, tunawezaje kukilinda na akaendelea kuwa kwenye mioyo ya watu. Ndio mkakati ukaja kwamba sisi kama watoto ambao tunaweza kufahamiana tuanze kutembeleana na kukaa vikao kadha wa kadha. Mwaka jana Mungu akanipa neema ya kwenda Kameruni, nikakaa na mtumishi wa Mungu Apostle John Chi, tukazungumza mambo mengi. Mwaka huu pia tukazungumza mambo mengi. Ndio likaja sasa wazo tena, tukiwa kwenye maombi tunaomba, ikaja neno, nikamwambia tusome mambo ya nyakati. Tulivyosoma kaja hili our land. Nikamuuliza prophet Apostle, nikamwambia our land, what's our land? Our land is Africa. Yes. So we lazima tuponye ardhi yetu. Na ardhi yetu ni nini? Ni Afrika. Siku moja nilikuwa namsikiliza kiongozi wetu, rais wa mitume na manabii, Nabii Joshua, akawa anaelezea mambo ya ushoga na akaanza kuitafsiri Afrika ambavyo Mungu aliiamini tangu nyakati za Ibrahim mpaka nyakati za Yesu pale Misri. Na hii nikaiona ni nyakati wa kurudi kwa Yesu Kristo, na sisi ndio tunaweza kutengeneza njia ya kurudi kwa Kristo. Na nataka nikwambie wakati wa kurudi ardhi yake ambayo Mungu anataka tuiandae ni Afrika. Amen. Nikaanza kumfuatilia mtumishi wa Mungu, nikasema huyu mtu mwenye maarifa ambayo kama anazama kwenye moyo wangu ni nani huyu? Ikabidi nianze kufuatilia, nikaona nimtafute. Kwa hiyo nikamwambia tupate theme ambayo itasema hili our land Africa. Na tukaanza kuvutana, tulitaka tuzunguke mabara ambayo yote kuna watoto wa mzee. Nikasema hapana, mimi kwa sababu Mungu amenipa hili, mwenye maono ndo anajua direction. Tuanzie kwetu, tukishaanzia kwetu tutajua direction ya kwenda kwingine. Na mwaka huu tukawa tumeanza mikakati, tukawa tunatamani tufanye mwezi wa 11, lakini katikati wanasema mkubwa wako akisimama wewe unafanyaje? Unakaa. Katikati wakati tunaendelea na mipango ndo akaja mama Pastor Evelyn Joshua akawa na mkutano Kenya. Kwa hiyo tukaona no, ngoja twende kwa mama kwanza tufanye kile ambacho Mungu amempa maono kwa ajili ya East Africa, na tukashukuru kwamba ameanza kukanyaga East Africa kabla ya sisi ndoto yetu haijana. Kwa hiyo tukaamini kuna nguvu inavunjwa. Baada ya ule mkutano tukaendelea na mazungumzo. Sasa ndugu zangu, najua kuna mambo mengi na mmechoka na mmekuwepo kambi. Najua mengi nitaenda kuyaeleza kwenye mikutano mbalimbali na nitawafikia kila mmoja na rais wetu nimemuomba tutafika kwenye kila mkoa wakati tunaanza maandalizi. Maono haya ni makubwa, ningeweza kuyabeba mwenyewe na au kaka zangu na ndugu zangu wengine na nini, lakini nikasema tuna chombo ambacho cha mitume na manabii, na mimi ni mmoja wa manabii katika taifa hili, na kwa sababu nimeambiwa kuwatanguliza wengine, kwa sababu kuna kiukakasi kwenye kundi letu la chombo hili, mimi ninaamini kupitia hili taifa la Tanzania litajua kitu gani kinaenda kutokea. Kwa hiyo tunataka tuandae mkutano huu mwakani mapema, wiki ya mwezi wa 5, na matarajio yetu, nishaongea na viongozi, ni kualika viongozi wa taifa kwa maana ya marais wa nchi. Tuna mahusiano mazuri na rais wa Kenya, wahi kuzungumza naye juu ya jambo hili na tukapata kibali. Tukasema kupitia yeye tutapata marais wengine, na yeye kila mmoja mwenye connection yake, lakini lengo ni kuombea ardhi yetu ya Afrika, kwamba kila ngozi nyeusi ilipo duniani lazima iwe na matokeo. Mahali popote ambapo kuna Mwafrika lazima atawale. Niligundua jambo moja nikasema ndio hili andiko linasema wafalme wanatembea kwa miguu, watumwa wamepanda farasi. Imekuwepo muda mrefu ndugu zangu, na sisi ni wafalme, lakini tuliwekwewa ufahamu wa kwamba hatuwezi, lazima tuletewe. Tuliwekewa ufahamu kwamba lazima tupate support, lazima tuletewe, lazima tusaidiwe. Tukiona hata mzungu kanisani tunajua kabisa hapa kuna kitu kinaenda kutokea. Lakini nataka nikwambie ndugu zangu, mimi nimepata neema Kila taifa linaloenda na tunagharamikia mkutano sisi wenyewe na hatualikwi na mtu yeyote. Na wakishaona kazi ndo wanaleta. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mantiki yetu ni kwamba uamsho wa Injili hasa kwenye hiki chombo chetu hapa Tanzania, kila kona tunatamani tuwe na sauti moja kwamba sisi adui yetu ni shetani, sio sisi kwa sisi. Adui yetu ni nani? Mwambie jirani yako, adui yetu sio mtu yeyote, ni shetani. Kwa wote tunatakiwa kunyanyua silaha zetu kuelekeza mbele kwa adui shetani. Haya mengine yote, mkubwa anayepambana na sisi ni shetani. Atatumia mbinu nyingi, lakini ni shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, watumishi wa Mungu mlioko hapa, mitume na manabii, mambo haya yalipokaa moyoni mwangu nikasema acha niitumie Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 niandike ndoto hii kwenye kibao ili kila mmoja apate kuisoma. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wenu wa mawazo, wa mipango, wa mikakati, wa mbinu, ili ifike siku ambayo waseme wale waliopindua kule wamefika huku nako. Hiyo ndo dhamira yangu. Lakini kingine ni kupata exposure ya watu mbalimbali. Kila mmoja tunafahamiana. Kufahamiana huko kunatupa kila mmoja kuweza kutanuka kwa nafasi yake. Amen. Kwa hiyo lengo kubwa lililonalo ni kwamba kila mtu kuweza kupanuka katika huduma yake, kwa waliotangulia, kwa walio katikati, kwa sisi tunaoanza, kuweza kuona tunapanuka. Unapoinuana, tukainuana, tunainuana, tunainuana, tunainuana. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema, of course baba yangu anasema, tomorrow is a mystery. Amen. Kesho ni fumbo, is a mystery. Tomorrow is a mystery. Imagine mama huyu, mama Ansi, kama asingeona akasema, wewe mtumishi endelea kuomba, twende kwenye mkutano. Leo hii sijui kama nani, ni Mungu alimtumia. Kwa hiyo hujui nani unaenda kumsaidia kumuinua, kesho atakuwa nani. Na ukumbuke sisi tupo, kuna kizazi kinakuja. Sisi tupo, kuna watu wanakuja. Kwa hiyo wewe unayemuinua ni sadaka, kesho utamkuta mahali atakusaidia. Unayemuinua ni sadaka. Hii ni saa imetimia ya maandiko kutimia, yale yaliyoandikwa nyakati za mwisho kwamba Yesu atarudi. Njia iliyomleta Yesu ndio njia hiyo hiyo inamrudisha mara ya pili. Pasipo Yohana nabii, Yesu hakutengenezewa mapito. Sisi lazima tutengeneze mapito ya Bwana. Saa imetimia. Amen. Lazima tusimame tutengeneze mapito ya nani? Mapito ya Bwana. Hapakuwa na Yesu bila Yohana kutangulia kutengeneza njia. Yohana alikuwa nabii, wewe ni nabii, ni mtume. Usijidharau, unatengeneza mapito ya Bwana. Yohana anasema siwezi kushika hata dinari yake. Kuna watu unajiona wewe ni mnyonge, unajiona bado huduma yako ni ndogo. Nataka nikutie moyo, haujui kesho yako. Inawezekana leo unajiona hapo, lakini haujui kesho yako. Leo unajiona hapo, haujui kesho yako. Usijidharau. Ndio maana nimekuja kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Kila mmoja, hata kama una watu 7, mbinguni hatutaenda kwa wingi wa subscriber YouTube, hatutaenda kwa umaarufu wa Instagram, hatutaenda kwa umaarufu wa Facebook, hatutaenda kwa viewers wengi. Tunaenda kwa kazi njema ya Injili uliyoifanya. Hatuendi kwa sababu ya kuwa na followers wengi mbinguni. Hatuendi kwa sababu una YouTube, una channel, una TV, una radio. No. Mbinguni tunaenda kwa kazi iliyotiwa mafuta, iliyothibitika, iliyokamilika.
Makusudi yako yakikamilika, wewe ni mshindi. Amina, watumishi wa Mungu. Mimi nataka niwatie moyo kwa sababu nafahamu nchi yetu kupasua katikati ni ngumu. Lakini nataka nikwambie, ukijiamini Mungu atakuamini. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Zaidi kwa ajili ya nabii wa Mungu. Makofi zaidi. Makofi tena. Makofi tena. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Naomba tuketi. Nakushukuru sana nabii wa Mungu.
HaleluyaTv, changing the world from